Harakati za Bongo.
Ndio maana nikasema ni ukubwa. Umeelewa ukubwa? Umeelewa ukubwa wa nchi. Nchi leo kama wewe utakuwa huna furaha, wewe utakuwa ni mnafiki tu, umeelewa? Kwa sababu of course ni Simba lakini imewakilisha nchi na vitu kama hivyo, yeah.
Kwa katika mchezo huu unaamini Simba inaweza kusonga mbele na kupita katika hatua na
Of course tukiwa tumejitokeza na tunaipa support team kama hivi, umeelewa? Actually lazima wenyewe wachezaji na viongozi wanakuwa wanapata motisha. Muhimu ni motisha. Unajua sometime unaweza ukawa na shindana na mtu ambaye amekuzidi kiwango, lakini unapokuwa una sasa ukampiga msalo mikwala, unajua? Kwa leo kama team kilikuwa mashabiki na team na taifa kwa ujumla imetokea na imesupporti wachezaji, imesupporti team, na ndio maana unaona ushindi umepatikana kwa sababu ile nguvu ya motisha ilikuwa ni kubwa sana.
Bana, sasa kuelekea mchezo wa dabi Simba na Yanga, unaambia nini mashabiki wa Yanga katika mchezo unaofuata?
Yanga kama Yanga, of course hii ni changamoto kwao, umeelewa? Wafanye jitihada waingie katika mashindano makubwa kama hivi actually, na of course mimi kama mshabiki wa sanaa na michezo nitasupport pia, na nawaambia Yanga wajitahidi katika michezo, katika mashindano ambayo yanakuja, imradi nao waweze kufuzu kuingia
Mwisho, unaambia nini mashabiki wa Yanga sasa baada ya Al Ahly Hamisi kupata kichapo cha goli 1-0?
Tuendelee kuisupport Simba katika mashindano.
Okay.
Harakati za Bongo.